Amjambo watazamaji wa ASOV TV, leo tunapata nafasi ya kutembelea eneo ya nje ya kambi ya mpito ya wakimbizi Warundi hapa Uvira, ni kwenye kata ya Kavimvira, pia komine yenyewe ya Kavimvira. Jina langu mtayarishaji wa makala haya ni Mazambi Mpengiwa Kulitete, na bila shaka ninatumai kwamba tutapata nafasi nzuri ya kuzungumza basi angalau na kiongozi wa hawa ambao wanalala hapa nje na wakisema kwamba wanateseka. Bila shaka basi tunawakaribisheni kuwa pamoja nasi kwa muda huu wote. Naam, watazamaji wa ASOV TV, tumekutana na watu hapa ni kwenye kambi ya mpito ima camp de transit ya Kavimvira, ambapo tunakutana baadhi ya wengi wako nje kama jinsi unavyoona, sehemu ambapo labda wanakaa na wanalala. Tunakuwa na mtu mmoja hapa ambaye ndiye ameonekana kuwa kiongozi wa watu hapa. Jambo, unaitwa nani?
Ndiyo, jambo. Mimi Sabimana Joseph alias Shoga.
Bwana Sabimana Joseph alias Soga, uko hapa namna gani?
Sisi tuko hapa tu kwa hali mbaya tu. Sisi tumetoka sehemu ya Lusenda, matatizo ya Lusenda banakawiza kutupatia chakula. Sasa tunaamua kushika njia tukuye na tufranga balitupokeza bia hivi, tulikuwa tunaweza kupokea franga ya miezi 4, lakini balitupokonya miezi 2, bakatupatia miezi 2, tukapita ile franga tunapata, ndio tulijiandaa kufika hapa. Na kufika hapa sasa, hapo njiani walitupokonya vitu na franga mingi sana, bana tuzalau. Wakati banasikia unasema Kirundi, bana kupokonya franga, unafika hapa uko vidi.
Lakini pamoja na hiyo unakuwa hapa na umetokea kwenye kambi, na ninafikiri kwamba baada ya kwenda kwenye kambi ndio umepitia hapa. Inakuwaje utoki tena kwenye kambi ya huko Fizi kisha unaonekana kuwa Uvira kwa kambi ya mpito?
Yani hapa tunakuja hapa kwa kambi ya mpito, tunaomba tutoke hapa nje tuingie ndani. Kuna watu wanasema kama ni wararalondo, wanayo desturi ya kutushitua shitua saa 8 ya usiku, saa 6, saa 7 ya usiku, banakuja mdesturi mbaya ya kuonekanisha sura mbaya. Sasa tunaomba mwei bakubwa bale balalalondo, wakati banakuja kututembelea, wao wanakuja na maneno mzuri ya kutufurahia, ila na sisi tujione kama tuko umoja nao. Kwa kweli tunashukuru.
Yaonekana kwamba mna mateso mengi.
Tuna mateso mengi.
Lakini kwa nini basi msingeondoka huko, aidha mngepata nafasi ya kuambia wakuu viongozi kuliko kutoka kwenye kambi kuja kwenye kambi ya mpito? Mngepata nafasi basi ya kutoka kwenye kambi mkarudishwa makwenu kwa hiari.
Kule walikataa kutuondosha, kuondosha mwenye anataka kutoka kwa hiari, balikuwa banabana milango na kutoka, tunajificha ficha, ndio unafika kumai, unajindumbukiza mtumbo, unaamua basi kukuya kwa kusudi tutoke mwa ile hali ya kambi ya Lusenda tufike huku tuna hamu ya kwenda kwetu Burundi.
We mwenyewe binafsi una watoto ngapi na una mke?
Mimi nina mke na watoto 7, watoto 8, na mimi nasikia tuko watu 10, di person.
Maisha hapa unaishi namna gani?
Hapa naishi vibaya, angalia jua tu kweko. Hii jua haiko mzuri. Watoto wako wanakufa hapa hapa. Watoto wako wanakufa, wako wanagonjwa mara kwa mara, wana diare nini? Hivi tuko tunaogopa kolera na ile kuhara damu vitatufikia hapa. Na hapa angalia gisi tuko kwa barabara. Gari inaweza kutomboka ikatukanyaga. Unajua gari haitubu, haiko mtu. Lakini tuko kwa barabara, naona tuko mu mikono ya Mungu tu. Kwa juu naona tuko nje, hatuna uwezo wa kusema tuingie, na wakubwa hawajapata wakati wa kutuingiza. Tunangoja chenye Mungu ataamua ndio tutashukua.
Mnalala namna gani? Mnakula je?
Hivi mwenye kukufa na kufa, mwenye tutakula nini? Musenyi nani atakupatia nani? Hiyo mchanga. Nani atakupatia hii? Kama ni mchanga wa elfu makumi mbili, unauzao kwa senti mili au kwa simi. Ingine wanakula na wewe unaona tu bukuchi.
Hitaji yenu kwa sasa kabisa, wewe kama kiongozi wa wale ambao ni wakimbizi wanaopatikana hapa nje, hitaji yenu kwa sasa ni nini?
Sio chenye tunataka hivi, batupatie chakula, tupate chakula. Kama mtu akule haishi. Kingine cha pili, batuondoshe hapa twende kwetu, na sisi tuna nafasi tumetoka, batuondoshe kwa kweli. Hata leo baseme na kesho baseme tufunge mizigo. Kama ni kwenda na miguu twende na miguu. Kama ni kwenda na gari, hata bakubali tutoke. Tunaomba mikono kabisa kwa kweli, tunapiga mikono, batuondoshe hapa tuende na miguu.
Asante sana watazamaji wa ASOV TV, ni hapo ndio tumewekea nukta kwa makala yetu ya leo. Kama jinsi mmeona hapa ni Kavimvira, nje ya kambi ya mpito ya wakimbizi Warundi zaidi na labda Wanyarwanda ndio huwa wanakuwa hapa, na Tumepata nafasi ya kuzungumza mengi na wale ambao tumekutana nao nje, kama jinsi mnavyoona wanalala vibaya, wanakula vibaya. Ndio tunakutana na mama moja hapa. Mama, jambo.
Jambo, naitwa kwa jina Ilangunda Cecile.
Unaitwa nani? Ebi Irangunda Cecile, uko hapa, mlifika hapa namna gani? Naona mna umati mzima wa watu mko hapa.
Chenye kilitumana tunafika hapa ni juu kwenye tulikuwa popote, tulikuwa tunateseka kama hivi tulivyoteseka hapa nje.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa Lusenda, alafu tukaona tunakosa chakula chenye watoto watakula. Tulikuwa tunafika miezi 6 hatupati chochote, tukaona tunateseka, tukaona wananipatia tike, tukatoka kule tukakuja hapa. Lakini tulitoka kule venye tulikuta hapa ni visanga kuzidi vile venye tulikuwa tunaona kule. Hapa tulipafika wakutitia mrupangu, tulifikia nje. Na watoto wako wanapigwa na jua na baridi, wamoja washagonjwa mabroshiti. Hapa chenye tunaomba tu wadutoa hapa wadupeleke kwetu juu tuko tunateseka. Hivi kama hatuendi kusomba mchanga ya wakongomani hapa hatutakula. Hawatupati chakula. Sisi ndio tunajijua gisi tunavyoishi. Hapa waangalia watoto hawana hata sabuni, hawana nini. Wamoja washakufa na njara juu ya venye tuko tunaonea hapa. Chenye tunaomba sana, tunaomba wadutoa hapa wadupeleke kwetu. Wako wanaoa watu wadogo wadogo, wanapeleka watu 250. Lakini na sisi tunataka wadutoa hapa. Mjuma wako wanapeleka limoja limoja na wanaoa watu wadogo, na sisi tuko na shida ya kwenda kwetu, tuende tufie basi kwetu. Ndio chenye tuko tunaomba.
Ni hapo ndipo tumewekea nukta kwa makala yetu ya leo. Jina langu ni Mazambi Mpengewa Kulitete, mtayarishaji wa makala yetu ya leo na kamera basi ikishikiliwa naye Abema Chazi pamoja na KL. Bila shaka tunawasalimu ndugu zetu wote mnaopatikana kwa nchi za mbali, wale wanaopatikana kwa Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, Zambia, Afrika Kusini, wale wote pia wanaopatikana kwa nchi za Ulaya, Uswisi, Ubelgiji, Ufaransa, Norway, tunawapenda sana. Pia wale wanaopatikana eneo ya Amerika, Kanada, tuko nanyi na wale Australia. La ziada sina basi, hadi wakati mwingine, muda mwingine, kwa herini.